E bwana, kama mpaka sasa hivi hujapata taarifa za Yammy, nikwambie nenda sehemu ya kusearch, andika alichokiposti Yammy Insta. Alafu baada ya hapo naomba ukae hapa tuje tujadili. Nenda kwanza kasearch afu rudi hapa. Jamani, kinachoendelea kwa Yammy, kama kuna mtu anaona ana uwezo wa kumsaidia Yammy, kama kuna mtu anaona kuna uwezekano wa 100% ya kumsaidia Yammy, amsaidie. Mimi naamini Yammy ana watu ambao kuna kitu wakitamka kwenye maisha yake yeye anajihisi yupo na nguvu sana. Naamini kabisa kwamba kati ya wale watu wanaomzunguka kuna mtu akitamka kitu Yammy anakuwa happy kuliko sisi tunavyofikiria, kuliko yeye anavyojihisi mpweke kwa yale anayoyapitia, japo hatujui. Hii issue imekuwa kwa wasanii wengi sana ambao pengine wengine hawasemi, na kipindi hiki wengi sana wamekuwa wakisema, ila nakuwa na huruma na Yammy sana. Kwa nini? Kwa sababu Yammy ni mtu ambaye tukimwangalia hivi anaonekana kama hana chochote kinachomsumbua, lakini nimekuja kuanza kumfuatilia taratibu Yammy, nimegundua na vitu vingi moyoni ambavyo sisi hatujui, na inaonekana kahangaika sana, hakuna mtu wa kumsaidia. Ogopa sana mtu anavoanza kuwaomba msamaha, anasema bora nife, alafu anasema niombeeni msamaha kwa wazazi. Maanake yani kuna jambo ambalo yeye na wazazi huenda haliko sawa, alafu kashindwa kulisolve yeye binafsi, mpaka inafika kipindi anakuja kuzungumza mambo yote hayo. Yammy ni mtu ambaye anaonekana akiwa na Mbosso karibu, anaonekana kuwa na furaha. Sina uhakika kama ile furaha ni kwamba anakuwa nayo ya kuigiza tu, sina uhakika huo. Mbosso, tunajua unaweza ukawa na mahusiano yako, unaweza ukawa na nini. Hebu jaribu kuchukua nafasi yako kama msanii kumuokoa msanii mwenzako. Naamini 100% Yammy akiwa na Mbosso anakuwa na furaha kuliko kitu chochote. Sasa kama mtu anakuwa na furaha akiwa na wewe, anaamini wewe unaweza ukafanya kitu chochote kwenye maisha yake kikakaa sawa. Kama ni issue na wazazi, Mbosso nenda kaa na wazazi wa Yammy, mjue shida ni nini, muweke kila kitu sawa. Isifike kipindi mtu kafa tuanze kutangaziana michango, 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 tunajifanya tunatoa, tunajifanya tuna uchungu. Pale inapokuwa mtu kaonyesha kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye maisha yake, amefika mwisho mpaka anaamua kuwatangazia, tutumie hiyo nafasi kumsaidia. Hajatangaza kwamba anaomba hela, ametangaza kwamba anaomba aombewe msamaha kwa wazazi wake na kuwaomba msamaha kwa wale wote aliowakosea. Tumuokoe. Naamini Mbosso 100%, 100% Mbosso, Yammy anakuwa na furaha akiwa na wewe sana, licha ya wazazi, wazazi hatujui, lakini tunaona kabisa Yammy akiwa na Mbosso, yani kuna namna fulani mtu unaona yani ni vile tu anashindwa kuambia, na anajua kabisa kwamba akisema tena Watanzania tutazungumza mengine. Mbosso, tunakuomba fanya kitu kwa ajili ya huyu binti kama msanii mwenzako. Unaweza ukawa na mahusiano yako, ila kama msanii mwenzako, kama rafiki yako ambaye mnashare idea za muziki, mnafanyaje, fanya kitu kwa Yammy kabla hayajafika makubwa ambayo tukaanza kutangaziana michango afu tukajifanya tuna uchungu na huyu binti. Tumuokoe huyu binti mapema.